Hiyo hiyo sabana na kuwaje mambo vipi, mambo ni kwaje mtongo nguvu. Mimi naitwa Chris JR msanuaji kutoka hapo Chris Media 24, the one and only eyo bana, the greatest of the all time expensive presenter. Also bana, moja issue ambayo inaenda viral na inaokotwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Davido, lakini kuhusiana na Diamond Platnumz, msanii kutoka nyumbani Tanzania. Inasemekana wawili hawa of course walifanya show katika hafla ya siku ya kuzaliwa kwa tajiri moja pale jana, ambapo waliweza kufanya show moja ambayo ilikuwa heavy kinoma noma. So issue ya malipo ilikuwa different sana. Diamond aliweza kuchukua kama dola 600,000 yenye thamani ya zaidi ya bilioni 1.3, na mtu mzima Davido kutoka pale Niger yaliokota kama dola 500,000 hivi, ambayo sasa na bilioni 1 ambayo ni sawa na bana bilioni 1 hivi nukta, no, Diamond alichukua dola 600,000 sana bilioni 1.5, lakini Davido alikota kama dola 500,000 sasa na bilioni 1.3, ambapo kwenye siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa bilionea moja kutoka pale Ghana. So taarifa zinakiuka na zinaenda different sana kutokana na kile ambacho amekithibitisha tajiri huyo kutoka Ghana kwamba wawili hao hakuna ambaye aliweza kukota mkwanja wowote ule, kwamba hakuna mtu ambaye aliondoka na pesa kwa sababu tu ni marafiki zake wa muda mrefu, so hawakutaka kuweza kumcharge hela yoyote. So kitu hichi kinawashangaza wengi, kwa nini walisema kiasi hicho kia pesa ambacho kimeweza kutolewa bana na star huyu kutoka Ghana. So amekanusha kwamba hakuna ambaye ameweza kumpatia pesa yoyote ile kwa ajili ya kuweza kutumbuiza katika sherehe hiyo ambayo ilifanyika pale Ghana. Sasa watu wanabaki wanachanganyikiwa, wanabaki hawaelewi nini ambacho kinaendelea hapo, kwa sababu wasanii kama wasanii wamethibitisha mkwanja ambao wameupokea ni mkubwa kinoma, lakini bilionea anakataa. Huenda ni kwa sababu ya kesi yake ambayo imekuwa ikimkabili hapa katikati kuhusiana na ishu za kutokulipa kodi kaa hivyo, tutajua tena matajiri wanakuwa kuna mambo yao ambayo wanawazingatia. So Diamond hajajibu na Davido hajajibu pia, so tusubirie nini ambacho watajibu matajiri hawa juu ya hichi ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Naitwa Chris JR Expensive Presenter about the greatest of the all time, the comic ghost on the street. Keep enjoying.